Ya mtu mwenye roho ya kukataliwa, kwanza hajiamini, alafu amejaa hofu. Kutokujiamini na kujaa, amejaa hofu. Hiyo ni tabia ya kwanza. Hajiamini, amejaa hofu. Kwa nini kutokujiamini? Kwa sababu ile roho huwa inamtia mtu mashaka. Hawaamini watu wengine. Kwa sababu iko hivi, kama wewe hujiamini, pia huwezi ukawaamini watu wengine. Hiyo ni tabia ya pili. Hawaamini watu wengine. Maisha yetu tumejengwa kwa kutegemeana. Yaani iko hivi, usipomwamini mtu mwingine ni kwamba hata wewe mwenyewe pia hujiamini. Ndio tafsiri yake jinsi ilivyo. Ya tatu, ana hali ya kuwawazia mabaya watu wengine. Yaani ana hali ya kuwatafakari vibaya, ana hali ya kuwawazia vibaya. Yaani akikuona tu mtu yeye anakutafakari vibaya, anakuwazia vibaya. Unamwona tu mtu anazungumza na mtu fulani, tayari unawaza kwamba hawa watu wananisengenya. Unamwona tu mtu anaongea na simu, anaongea na mtu fulani, unasema kwamba huyo anawasiliana na adui yangu fulani. Usitoe hukumu ya nini? Ya macho. Yaani usije ukamhukumu mtu hujathibitisha. Hujathibitisha, kwa sababu iko hivi, ukimhukumu mtu hujathibitisha, alafu ikaja ikagundulika kwamba hicho unachosema sio kitu cha kweli, muovu atakuwa ni nani? Wewe uliyesema kitu ambacho hujawa na uhakika nacho. Tabia nyingine ya nne, moyo wake umejaa majeraha yasiyoponyeka. Moyo wake umejaa majeraha yasiyoponyeka. Ni ule moyo ambao ana roho ya kujitenga tenga. Yaani yeye hawezi kuchangamana na watu wengine. Yaani anaogopa kwamba nikikaa na watu fulani labda watajeruhi moyo wangu. Kwa hiyo ni mtu mwenye roho ya kujitenga tenga. Na ndio maana lazima wazazi muwasaidie hata watoto wenu. Ukimwona mtoto wako ni mtoto mwenye kujibagua bagua na watoto wenzake, yaani watoto wenzake wanacheza pale, alafu yeye yuko ruake ruake tu. Mzazi uwe na maswali ya kujiuliza kwamba kwa nini huyu mtoto wangu huwa hachezi na watoto wenzake? Kwa nini huyu mtoto wangu huwa hawezi kushirikiana na watoto wenzake? Unasikia? Kuna watoto wengine hata shuleni ukimkuta hana hata rafiki hata mmoja. Kwa nini? Kwa nini? Ujue hivi kuna roho nyingine ambayo iko ndani yake huyo mtoto. Asiposaidiwa mapema, hii roho akisha kuwa mtu mzima itamtesa na itaharibu maisha yake, hatima maisha yake ya baadaye. Kama kuna majeraha ndani ya huyu mtoto, kwanza mtoto huwa hana hata ujasiri. Unaweza ukamuuliza kitu lakini mtoto asikujibu, akakaa kimya tu. Kitu kingine cha ngapi jamani? Cha tano, mtu mkali. Tabia za mtu mwenye roho ya kukataliwa, mtu mkali aliye tayari kumjeruhi mtu yeyote kwa maneno yake. Yaani yeye anaweza kujihami kwa maneno yake, yuko tayari kuweza kumjeruhi mtu yeyote kwa maneno yake. Hana maneno yale maneno mepesi, hana maneno ya kutia moyo, hana maneno ya kufariji, hana maneno ya kuwainua watu. Ni mtu mkali, ni mtu ambaye yuko tayari kuweza kuwajeruhi watu wengine kwa maneno yake. Kwa hiyo unafikiri hata ya matusi ambayo unakuta yanaendelea kwenye haisi, umepanda haisi hapa, unatoka hapa labda kwenda Igoma, au unatoka hapa kwenda Kisesa, au kwenda Buhongwa, au unatoka hapa kwenda airport, unasikia mmebanana kwenye haisi. Unashangaa tu watu wawili wameanzisha ligi. Jamani, si huwa yapo kwenye maisha. Hawajuani, hawafahamiani, lakini wameanzisha tu ligi ya maneno. Yaani nakwambia watatukanana mpaka na matusi ya nguoni. Mpaka mliomo kwenye haisi utatamani ushuke. Useme jamani, hivi ninyi mnajuana au mmekutana tu kwenye haisi humu? Iwa wamekutana watu wenye majeraha wote. Yaani kila mmoja ana maumivu na ana maumivu. Kwa hiyo akirusha mshale kwa mwenzake na mwenzake naye anatupa naye mshale kwa mwenzake. Kwa hiyo hiyo itaendelea. Nakwambia maneno maneno mpaka utatamani kuziba masikio kwamba nisisikie haya maneno kwa sababu ya moyo wenye majeraha. Kitu kingine naenda cha ngapi jamani? Cha sita. Ni mtu anayetengeneza urafiki wa muda mchache. Baada ya hapo uadui wa kudumu. Yaani ni mtu ambaye Na mahusiano ya muda mrefu na watu. Huwezi ukamkuta mtu anasema kwamba huyu ni rafiki yangu wa tangu miaka 5, miaka 7 iliyopita, huyu ni rafiki yangu bwana. Ni rafiki yangu. Yaani yeye urafiki umeenda sana ndugu. Miezi 2, miezi 3. Baada ya hapo ni uadui wa kudumu. Tena unashangaa ule urafiki waliokuwa nao unageuka kuwa ni uadui mbaya mno wa kutafutana hata kuuana. Lakini walikuwa ni maadui, walikuwa ni marafiki wa karibu mno. Kila mmoja alikuwa anamuhusisha mwenzake siri za moyo wake. Tunaenda kitu kingine cha ngapi? Furaha yake ni ya muda tu, muda mwingi kwake ni huzuni na uchungu. Ni mtu wa furaha ya kitambo kitambo tu, yaani ni mtu furaha yake ni ya muda mchache tu. Muda mwingi utamkuta ni mtu mwenye huzuni, ni mtu mwenye uchungu. Kwa nini huzuni na uchungu? Huzuni na uchungu kwa sababu ya ile roho iliyomkalia na yale majeraha yaliyoko ndani ya moyo wake. Hata kama yuko kwenye sherehe, watu wengine wanaweza wakafurahia, yeye anaweza akafurahia kwa muda mchache sana, lakini baada ya hapo kinachoendelea ndani yake ni uchungu. Uchungu. Furaha yake ni ya muda mchache tu. Naenda tena kitu kingine, ni mtu anayeanzisha jambo jema na halifiki mwisho. Kwa nini halifikishi mwisho? Kwa sababu ile roho haitaki huyo mtu afikishe mwisho mambo yake mazuri. Anaweza akapanga mipango mizuri. Kwa mfano hata wewe hapa umepanga mipango mwaka huu ya kwamba nitafanya A, B, C, D. Mipango yako ni mizuri, lakini unashangaa katikati ya mwezi wa 3, katikati ya mwezi wa 4, katikati ya mwaka, mpango ulioupanga mwanzo wa mwaka haufiki mwisho wa mwaka, na wala haufiki mwisho. Umebadilisha, umeanzisha jambo jingine. Unaanzisha jambo jema lakini halifiki mwisho. Mipango yako nakuta inafia njiani yote. Jambo jingine ni mtu mwenye wivu mbaya wa kutaka kuona anafanikiwa yeye tu. Yaani ni mtu mwenye wivu mbaya, anatamani kuona anafanikiwa yeye tu, hataki kuona watu wengine wanafanikiwa. Lazima tufike hatua tujichunguze sisi wenyewe. Kitu kingine ni kwamba ni mtu mwenye kuhamahama na kutangatanga, hana makao maalum. Kuhamahama sio mpango wa Mungu. Mungu anataka ukae sehemu, ukae sehemu, umiliki maisha yako, umiliki mipaka yako, umiliki mali zako, ukae sehemu. Huo ndio mpango wa Mungu. Sio kwamba leo mwaka huu miezi kadhaa uko hapa Mwanza, baada ya muda unahamia mkoa mwingine, baada ya muda unahamia wilaya nyingine, baada ya muda unahamia. Yaani mtu wa kutangatanga tu hivyo, hana makao maalum. Hiyo ni roho inayomtesa huyo mtu ya kutangatanga, ya kutokukaa sehemu. Kitu kingine, kila sehemu akifika watu hawawezi kumwamini. Hawajaona ubaya wako, lakini ukishafika, yani kama vile kuna sura fulani ya kutokuaminiwa na watu. Yani ukifika tu watu wanakutilia mashaka tu. Lakini jamani, wanasema jamani, mimi niko vizuri tu, mimi sina. Ni kweli huna matatizo, lakini kwa sababu ya ile roho iliyoko ndani yako inawafanya wale watu wakuone, yani hawakuamini tu. Kama ni kijana, ni mtu ambaye haowi au kuolewa, japo anazo sifa zote za uzuri wa sura au mali, lakini hawezi kuolewa. Kwa nini? Una sura nzuri, una uso mzuri, lakini huwezi kuolewa. Kwa nini? Ina maana wanaume wote duniani wameisha. Au kama wewe ni kijana huowi, wakati mabinti wote duniani wameisha. Kwa nini? Kuna roho ya namna hiyo iko juu yake huyo mtu. Na wakati mwingine anaweza akawa anajifariji anasema wa kwangu bado anakuja, bado mimi namuomba Mungu. Wakati mwingine acha uongo huo bwana, hapana. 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 Nasema kwa herufi kubwa, hapana. Nini cha kufanya? Tambua kuwa ndiyo roho inayokutesa. Kwa sababu kama usipotambua huwezi ukajua, utaendelea tu kuteseka tu, hujui unateseka kwa sababu gani. Baada ya kutambua, sasa tubu kwa ajili yako wewe mwenyewe na kwa ajili ya baba zako.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.